Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nilipita huku nikapita kule, ila kwako nimenasa. Nikaonja huku nikaonja kule, ila kwako nimenasa.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na moja kati ya wanamuziki wazuri sana, lakini naweza nikasema wana tabia ile ya kuja na kukimbia, kuja na kukimbia, sijajua sababu ni nini. Na kama ulipata nafasi ya kupita kwenye mitandao ya kijamii tukaona kapo ambayo iliwahi kuwa na mzozo alafu wakarudiana tena, namzungumzia Madebe Lidai pamoja na mkewe ama aliyekuwa mkewe Chanuo, wakiwa wanaimba ile ngoma sijui nimepita huku nikapita kule ila kwako nimenasa mazima.
Nilipita huku nikapita kule, ila kwako nimenasa. Nikaonja huku nikaonja kule, ila kwako nimenasa. Sa kwa nini nikuumize, nawe kwa nini uniumize? Hebu tukae chini tujiulize, tunapendana kwa nini tuigize?
Huyu sasa ndio yule mwandishi alafu ndio mwimbaji wa ile ngoma. Na kama tunakumbuka vizuri ile video ya kwanza tuliiona kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Ilikuwaje? Wamekutana vipi? Niko naye hapa Hasara Faida. Tupige na story ili tufahamu kiundani, kinaga ubaga. Kinachomfanya asikae sana kwenye mziki ni nini, lakini pia atupe ukweli wa kile ambacho tumekiona. Lile penzi limerudi ama halijarudi kama alivyosema Chanuo, kwa sababu kama tunapata nafasi, kama tunakumbuka vizuri, tulizungumza na Chanuo siku mbili tatu zilizopita, akasema kuwa hayupo kwenye mahusiano. Tuko na Hasara hapa, tutazungumza naye. Hasara, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, mzima?
Fresh kabisa.
Harakati za maisha zinasema
Ah, kama kawaida. Gurudumu linaenda. Yeah.
kwa nini hasara? Hasara faida. Kwa nini hivyo?
Ah, ni jina tu ambalo niliamua, nililichagua Hasara Faida. Naliona yani ni kwangu yani ni kitu Hasara Faida, naona kuna kitu yani kipo. Yeah.
Hasara faida.
Yeah.
Hujaona hata kutumia jina lako labda halisi kuona kuna umuhimu.
Amna, yani unajua unapokuwa msanii lazima utumie jina la sanaa. Japo halina ulazima sana, lakini unajua kuna sanaa zingine zile ambazo unaweza ukatumia hata jina lako la kawaida, lakini sanaa za muziki mara nyingi watu huwa wanapenda kutumia majina fulani ambayo ni AKA. Yeah.
Kwa hiyo hasara faida imeanza zamani ama ni baada ya wewe kuanza muziki ndio ukawa unaitumia?
Nilivyoanza muziki nilikuwa natumia jina la ZF, jina langu mwenyewe, yani mimi naitwa Zaid Faraji, kwa hiyo nikafupisha tu ZF. Lakini nikaona kama halileti maana fulani hivi, nikapointi jina la Hasara Faida, afu nikaliona kwangu kama liko vizuri. Yeah.
Labda kwenye historia ulishawahi kupata hasara labda kwenye historia yako ya muziki, lakini baadaye ukapata faida kubwa kuliko ya kile ambacho uliwahi kukifikiria?
Amna kwamba hasara ipo kwa kila biashara, kwa sababu muziki wenyewe pia ni biashara. Kwa hiyo biashara yoyote kupata hasara ni jambo la kawaida. Yeah, kwa hiyo unaweza nikapata hasara, naweza nikapata faida, lakini ndo maisha yanaenda. Yeah. Mungu ndo huwa anajua riziki ya mtu. Yeah.
Hapo sasa mimi nimeelewa. Sawa, tuizungumzie hii tunapendana. Tunapendana au? Ni tunapendana?
Yeah, tunapendana.
Tunapendana. Inafanya vizuri, hatukutegemea.
Iko poa sana. Yeah, mimi mwenyewe pia sikutegemea.
Umeandika wewe?
Yeah, nimeandika mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa nini hukuanza kuitoa hii ukatoa Pumba?
Wakati naandika, yani Pumba ile sio ya mwaka huu wala sio ya mwaka jana. Pumba ni ya muda mrefu kidogo. Na hata hivyo kwamba ni mwele mwaka jana ule kiukweli nilisema kabisa ukianza mwaka huu mimi na stop sana mambo ya muziki na deal na maisha mengine. Lakini Madebe ilivyotokea ile situation yake ya kwanza ya kugombana na mkewe, ndo akataka ile Pumba. Ah, hii fanya hii Pumba si nini, iachie hii, mimi nitafanya challenge. Baada ya kuiachia ndo ikanipa speed tena ya kurudi kwenye muziki. Na hii ya. Sasa hii tumependana hii pia mimi sikutaka kuiachia. Mimi nilikuwa na ngoma yangu, na ngoma yangu inaitwa Ondoa, na ngoma yangu inaitwa Hasira, na ngoma yangu inaitwa Babu. Ya. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo nitaka niachie inaitwa Ondoa. Sijui marafiki wanafiki Ondoa si nini.
Na ngoma yangu pia inaitwa
Ulitaka kuiachia kwa sababu ya hii situation iliyotokea ama ilikuwaje?
Hamna, yani kwamba mimi si msanii, maana yake kuna vitu sio lazima vinitokee mimi. Hivyo vitu vyote watu wanavyoimba zinawatokea. Ya sometimes mtu huwa unaangalia maisha ya watu wengine kabla ya kuangalia maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukaimba kupitia maisha ya mtu mwingine. Ya, kwa hiyo kuna ngoma inaitwa Babu. Hiyo Babu hiyo ndo hatari kabisa hiyo. Unaona? Kwa hiyo mimi nilitaka niachie nifanye ile niachie ile ilivyotoka Pumba. Lakini bwana kuna jambo likatokea tena hapo.
Jambo gani?
Jambo la huyu ndugu ya Makonde Madebe na mkewe. Unaona? Kwa hiyo baada ya kutokea jambo lile
Waligombana tena ama ilikuwaje?
au kugombana walipatana maana yake.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi
Penzi lilirudi.
aswa, kwa sababu mimi mara ya kwanza mimi nilimrudiaga mke wangu. Mrudia mke wangu, mtu wa kwanza kuja nyumbani Madebe. Kuja Madebe bwana, basi katika mtu ambaye alinicheka, sema tulikaa muda ambayo tutoka tuachane. Katika mtu wa miaka mitano.
Mlikaa miaka mingapi?
Miaka mitano na siku 15 mpaka namrudia tena, kwa sababu nilimwacha 2018 tarehe 9. Nikaja kumrudia 2023 tarehe 24. Unaona? Kwa hiyo kama wiki moja hivi mbele Madebe akawa kaja nyumbani, na mimi sikuwa na taarifa kama yeye anakuja. Nimepigiwa simu tu, mimi niko zangu kwenye mishemishe zangu, kwenye mizunguko tu ya kawaida. Anipigia simu, kaja hapa bwana, kwa sababu na akanipigia simu kwa sababu baada ya kumuona yule mwanamke, maana yeye mwenyewe kwanza kaona ajabu.
Hakutegemea.
Hakutegemea. Unaona? Basi akaanza kunisema, hey, yani wewe katika watu waliokwama si nini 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 nini. Unaona mwanamke arudiwi si hey.
Alikwambia mwanamke arudiwe. Ushamwacha.
Ah. Basi kanisema sema alichokisema sio cha masiara. Kina ukweli ndani yake.
Okay.
Kwa sababu tulikaa kama miezi miwili tu, miwili mitatu hivi tumeachana. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia tu.
Achana na mpaka sasa hivi hamna mawasiliano.
Yani tushaachana. Hiyo tena flavor hiyo. Naona? Sasa mimi sasa nataka nampigia simu Madebe nimwambieje kwamba bwana mimi ulilolisema japo wewe mwehu lakini ulilolisema kidogo lina ukweli bwana. Imenishinda tena ngoma. Sasa nampigia, namwambia vipi? Nikamwambia bwana kile ulichokisema bwana kina ukweli bwana. Ngoma bwana imenishinda tena. Mke mimi nimeacha. Wewe akili una. Mwezi nisharudia wewe unasema umeacha. Umerudia vipi? Nani? Ananiambia nimerudia Chanuo. Ah, sasa na mimi sasa nikaona hapa pa kulipa maneno. Japo nilikuwa natoa taarifa lakini hapa madamu nikamwambia wewe katika mimi na wewe asikuwa na akili sasa ndo wewe. Kwa sababu wewe ulisema mwanamke arudi. Wewe umerudia kwa kigezo gani? Wewe ndo mwewe. Sasa nikaana naongea ile mineno mengine si unajua mimi na yule kikweli
Na watu wenye masiara sana.
na mineno ya shombo. Yaani mimi na mineno ya shombo na yeye ana mineno ya shombo na yule ajali kwamba labda sijui hapa niko labda maana yake yule ananizodoa tu muda wote.
Na mtu ama vipi?
Na mimi huwa namzodoa tu muda wote na saa yoyote. Unaona? Nikamwambia wewe kweli uchawi upo rafiki yangu. Wewe mwanamke, nikamwambia wewe ndo akili, wewe ndo mwehu kabisa kwa sababu yule mwanamke maneno aliyoongea, wewe mimi nisingeweza kurudia. Maana yule kakumaliza, bora hata angeongea kimya kimya mkiwa ndani, lakini kakuvuruga kwenye mitandao, watu wanakuona wewe mbaya wewe. Sasa mimi nammaliza yule. Kummaliza maana imeshikwa simu na Chanuo. Shemeji wewe ndo unaniua hivyo? Mimi mchawi. Mimi nini? Kaambia wewe Madebe na wewe mwehu umeniweka loudspeaker ndo nini sasa? Sasa mimi nikapata kwamba wamerudiana. Sasa Madebe akaniambia bwana sisi tumerudiana hivi. Sasa tukawa tunaongea sasa vile vitu ambavyo viko serious kabisa. Akanieleza bwana hivi na hivi bwana, yale matatizo tu yalitokea hivi na hivi. Sasa ndo ikaja hii idea ya tunapendana. Unaona? Nikaambia bwana mimi naenda kufanya ngoma kwa ajili yenu.
Nikaifanya kweli, lakini mimi nikawa nafanya vile yani kimakuzi makuzi yani sikutegemea kwamba itakuja kuwa ngoma kubwa au itakuwa kuwa jambo ambalo
Yes, kama hivi ambavyo ilivyo sasa hivi.
Kweli nikaifanya ile. Nilivyoifanya kimakuzi nikamtumia Madebe. Kumtumia baadaye nikakaa kama wiki moja, wiki ya pili nikawa na ratiba ya kufanya video. Sasa niachie wimbo wangu mwingine ambao unaitwa Babu. Sasa nikampigia Madebe, akaniambia lakini hii ngoma ujue hii tunapendana hii kama ipo kwenye maisha yangu, afu wewe kama unaniwezeaga mbona hii kama nilipita huku nilipita huku kama ipo kwenye maisha yangu, mimi na Chanuo hiki kilichotokea mpaka sasa hivi tulipo nimemrudia. Siamini. Na mimi nikawaza, nikaona mbona nilichokiimba japo kilikuwa makuzi, lakini mbona kama kitu kikubwa. Nikamwambia tunafanyaje? Nikamwambia basi tuishuti hii, tuiachie hii. Sawa, nikamwambia bana hapo kazi kwenu tunashuti vipi? Mimi hapa nani namtafuta nani director wangu, nikampigia simu, nikamwambia na nikampa idea, nikamwambia bana hii ngoma naiona kama akishuti Madebe na Chanuo, na kwa ile situation iliyotokea maana yake inaweza ikaleta kitu kikubwa kweli bwana. Maana imetupa shida kidogo, kwa sababu wakati tunataka tushuti siku ya kwanza maji asubuhi mpaka jioni. Naona na Madebe na Chanuo wakawa
Location.
wametangulia location.
Kwa walienda pamoja location.
Sasa si mke na mume wataendaje tofauti?
Kwa kumbe wanakaa pamoja.
Ni mke na mume. Mimi napiga simu, mimi ndo nilikuwa napiga simu kutoa taarifa mbaya kwamba mimi nimeacha mke. Madebe ndo ananipa taarifa ya yeye kwamba karudiana na Chanuo, na mimi nikaa naongea maneno ya hovyo. Chanuo kumbe anasikia
Pembeni.
yuko pembeni. Unaona?
Jamani.
Toka pale akanichamba, akaniongelea maneno ya shombo. Unaona shemeji unani wewe kuniambia mimi mchawi si nini na nini. Unaona? Kwa hiyo sio labda ni hadithi. Madebe Chanuo na Chanuo ni mke na mume. Sio kwa kuhadisiwa, kwa sababu mimi sihadisiwi. Sababu mimi Madebe namjua, yani kindaki ndaki. Sio kwa kuhadisiwa yani. Yaani yule mwanangu kitambo, mwanangu kitambo, ninavyokuambia kitambo, kitambo zaidi yule. Unaona, kwa hiyo ananijua namjua. Mambo yake ya hovyo nayajua, mambo yangu ya hovyo anayajua. Mazuri anayajua, na mimi mazuri yake nayajua. Unaona, hata ile situation ya kwanza ile ilivyotokea mpaka yule akaenda sijui kusema sema kwenye mitandao nini, break ya kwanza Madebe alikuja kwangu. Unaona? Mimi nikamwambia tu wale ndo wanawake, wanawake ndo walivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe ukiwa kama mwanaume yani haitakiwi ujibu jibu. Wewe ongea tu siasa, ongea tu kawaida, maisha mengine yafanyeje? Yaendelee. Yani mwanamke huwa akiwa na hasira huwa anaongea vitu ambavyo hata vingine hafikiri kwamba hivi baadaye vitakuja kuleta madhara au vitakuja kunipa picha gani. Unaona? Kwa hiyo kaongea vitu ambavyo wewe kaviona kwake viko sahihi, wewe haina haja ya kumjibu wala haina haja ya kumponda, wewe achana naye, maisha mengine yaendelee. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni watu ambao walishakuwa tayari mke na mume. Naona maana yake walisharudiana na walikuwa wapo wote Chanika, wanatoka tunaenda kushuti, kwa sababu sisi tumeshuti huku wanakuita Gongo la Mboto ndani ndani huku, sijui kuna jina lao, sijui wanakuita jina gani. Sio Pugu. Na jina lingine kuna A na B Ulongoni. Tumeshuti Ulongoni A. Unaona? Na hao ndo yule director ndo katafuta nani location, Madebe ndo na Chanuo ndo wamefika. Mimi nimeenda pale nimewakuta tu. Kitambo tu. Mimi nimechelewa, nimefika pale kama saa 8 hiyo siku ya kwanza. Nimewakuta wao pale. Nimekaa mpaka saa 10 mvua inanyesha, nikamwambia hapa hamna jambo. Tukaondoka. Wao wamebebana mke na mume, wanasepa na mimi nasepa zangu nyumbani. Tukakaa siku ya pili yake Madebe akanipigia simu wakiwa wote. Akasema Chanuo sijui anaweza kana ratiba, kwa hiyo inabidi Tushuti wiki hii kabla hajaondoka na mpango wa kwenda Moshi. Tushuti wiki hii, mke wangu tena sio Chanuo, anasema mke wangu na mpango wa kwenda Moshi. Panga tena kalenda nyingine. Panga kalenda, yule director akatuambia sawa sawa. Napiga wao wanatoka kule, mimi yule director ananiambia sijui kamera sijui kuna mtu kachukua, tunaanza kushuti saa 8. Nikamwambia hamnaga nani ya hivyo, kamera ya hivyo. Sasa kama hawajamaliza kazi zao tutafanyaje? Ratiba za hivyo hamna. Kwa hiyo nikawarudisha tena. Madebe akaanza maneno yake ya hovyo kama kawaida yake. Au kwa sababu hili jambo wenyewe unaona mimi sijui nimelipenda ndo unanisumbua. Nikamwambia sio mimi, mimi nimesema ukweli kwa sababu yule anasema kamera mpaka watu wanashutia mpaka saa 8 akaichukue tushuti sisi. Kitu ambacho hakiwezekani. Wale wakichelewa wakimaliza saa 10, sisi tutakaa tena tutapoteza siku bure. Kwa hiyo bora tupange siku kamili. Tukapanga tena siku nyingine. Kweli ile siku mimi nikakuta tena wao washaanza kushuti. Mimi nimeenda pale kwa sababu kama ile video yangu ya tunapendana, yani pati kubwa ni Madebe na Chanuo. Mimi nimeshuti location moja tu. Nimevaa nguo moja ambayo nimekaa naimba tu. Maana yake matukio yote kwa sababu wao ile nyimbo yani ni kama ya kwao, inawahusu wao. Kwa hiyo vitu vyote maana yake wamevifanya wao wenyewe.
Wao wenyewe. Kwa hiyo hapo ni usika chochote.
Naona? Sasa kilicho ni shangaza tena baada ya kumuona shemeji yangu tena analozoka lozoka maneno sijui mimi niko single sijui. Yaani mimi pia imenishangaza kwa sababu kama kuna vipande vingine sijui alivipost Madebe, sijui nilipost mimi, sina kumbukumbu.
Uliposti wewe, Madebe akaiposti, akaichukua kwako, akaiposti kwako.
Achana na kile cha wimbo wanaimba. Pale kuna kipindi mimi zile firigisi nimekuja nazo mimi.
Kuna kile ambacho alikuwa anakula firigisi.
Ninunua mimi kuku, nikaa na njaa kwa sababu mimi si nimechelewa wale nimewakuta, kwa hiyo nikanunua kuku pale. Wakati nanunua nimefika pale sasa wale wakawa wanashuti. Madebe ananiambiaje? Sasa nikamwambia wewe maliza kazi. Sasa mimi nikawa nakula, Madebe akasema muda wote atafanyaje? Atamaliza huyo kula. Nikamwambia wewe Makonde ushakula sana panya. Sasa na hivi vitu vidogo bado vinakusumbua kama uchu kuisha si ungeisha. Naona tukazinguana zinguana, baadaye ile firigisi, zile firigisi zingine akala Madebe, zingine akampa Chanuo. Sasa akasema turekodi. Sasa wakati wanarekodi Chanuo akawa anafanya kama anakiuoga uoga, maana anaona aibu na aibu ile
Anaona aibu, anajificha hivi. Akawa anatuambia lolote linaweza kutokea.
na ile aibu maana yake imetokana na nini? Kile alichokisema, kwa sababu ujue kwenye kuzungumza usizungumze mpaka maneno ya mwisho. Zungumza, weka akiba kwamba mimi ni binadamu, binadamu wote anabadilika, anaweza kabadilika akawa mwema, akabadilika akawa mbaya.
Akiba.
Unaona? Hivyo vitu vipo, lakini yeye kwa sababu aliongea maneno ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hata wakati wanarekodi kile clip akawa anajistukia stukia. Anasema mke wangu sijui, hebu njoo uambie lolote wa Tanzania mke wangu, akawa ana
Ajisikia, lakini akatuambia lolote linaweza kutokea. Akatuahidi.
ile uoga oga mpaka mimi nilianza kuambia firigisi hiyo itadondoka hiyo, kwa sababu akawa anatetema tetema, yani ataongea nini pale. Baadaye kadondoka, nikasema mimi nilisema tu hapo kwamba itadondoka, kwa sababu nikawa namuona akili yake haipo sawa, manake akawa ana kiuoga uoga kwamba watu wasijue kama yeye karudiana, kwa sababu si aliongea maneno ya mwisho.
Karudiana na
Unaona? Tukamaliza zile clip, tukafanya fanya clip zingine. Sasa wao wenyewe hata ile clip ya kurekodi pale wanaimba wale, maana yake sio idea kwangu mimi, ni idea kwao wenyewe kwa mapenzi yao.
ni wao wenyewe.
Chanuo nyimbo kaikalili
Kwamba alipata nafasi ya kusikiliza.
ile nyimbo wanayo, yani maana yake toka demo ile nyimbo nimewatumia wao, Chanuo kaikalili, na yeye ndo kataka ile idea, na ndio maana unaona hata kwenye kuimba yule ndo akawa anajiachia sana. Unaona? Kwa hiyo wakafanya wenyewe. Sasa nikaona Chanuo tena kafanya interview, anajaribu kusema eti hata pale wakati na rekodi mimi nikawa sijui, najua labda ndo moja na rekodiwa nyimbo.
Narekodiwa tu.
Yaani kwamba ndo sini zangu hizi. Sasa najiuliza, yani hata mtu mwingine anajiuliza kwamba Chanuo sio msanii. Yeye maanake kama anacheza mule, maanake anacheza kwa kuigiza. Sasa kama anaigiza ile kuimba inamhusu nini? Yaani wewe unaigiza afu wewe unaimba tena. Nilipita huku sasa yeye ni msanii.
Maana yake kazi yake si kuigiza, kuigiza pale kabeba mtoto, kafanya hivi, anateswa nini, kwa sababu ndo maisha yao. Maana yake ile hata ile idea yenyewe mimi sijui. Maana yake idea yani ya video wamepanga wao wenyewe kila kitu.
Kila kitu wametoa wao wenyewe.
Hata ule mtoto mimi nimemkuta tu pale. Nastuka, he, na mtoto tena na hivi tena. Maana vitu vingi mimi nimestukia tu kwamba sio kitu ambacho mimi nilikuwa najua.
Sawa sawa.
Na mimi mwenyewe nilienda na begi la nguo, lakini mimi nikaambiwa bwana wewe unaimba tu location moja, mambo yote anafanya Chanuo na Madebe na huyu mdada mwingine.
Kujisikia
Ehe. Naona sasa sijajua kwamba shemeji yangu kwamba ni kipi ambacho labda target yake, kwa sababu yule pia si ni msanii, pengine labda kuna vitu anaviogopa kama yeye mwenyewe anavyosema, kwa sababu mimi nimefuatilia pia interview yake. Naona yule si wangu bwana, shemeji yangu. Kama unakumbuka, nadhani ni wewe pia ulimhoji.
yes,
Akasemaje? Akasema mimi mwenyewe nimekuta clip tu zimepostiwa mtandaoni.
zimepostiwa mtandaoni. Alafu mimi nilikuwa sipo, niko upareni.
Alafu mimi niko paleni. Na kweli wakati inapostiwa ile kwa hayupo kweli hakuwepo. Naona na mimi mtu wa kwanza nani, kwa sababu zile zilirekodiwa na simu tu zile, haikuwa kamera. Naona na wao wenyewe pia walikuwa nazo, Chanuo nayo, Madebe anazo zile clip. Watu wote wanazo. Na yule director, kwa sababu tulirekodi kwenye simu ya yule director, na mimi mwenyewe ninazo. Unaona? Sasa target yake akasema hivi, ambacho kitu ambacho nikaona huyu kidogo huyu huwa anafuata sana yani vitu ambavyo vya nje kuliko vitu vya maisha yake binafsi. Akasema kwamba mimi naamka tu nakuta watu wananisema kwamba umerudiana naye sijui nini na nini, yani comment mbaya, kwa nini nimerudiana naye?
Hakuna hata pongezi hata.
Hakuna hata pongezi hata moja. Sasa nikashangaa. Nikaona ina maana kwamba huyu kungekuwa na pongezi, na wewe ukasahau kumuuliza swali. Je, zile comment za kukulaumu zingekuwa za pongezi, ungekuwa na msimamo wa kwamba mhujarudiana, au ungesema mmerudiana kwa sababu comment za watu ni mzuri za pongezi?
Kweli mmerudiana? Nimekupongeza. Sawa sawa, hilo umenikumbusha sasa hivi hilo.
Unaona? Sasa wewe hilo hukumuuliza. Yaani maana yake anaonekana kwamba yule zile comment hizo zimemuumiza.
Ndio zimemuumiza.
Akaona hapa hata
Watu hawataki nirudiane na Madebe.
hawataki nirudiane na Madebe. Kwa hiyo anaishi kwenye maisha ya kufanyaje? Ya kutazama watu.
Kutazama watu.
Kumbe maisha ya ndoa ni maisha ambayo makubwa kabisa, kwa sababu eti kusema mimi single mama sio kitu ambacho cha kujivunia. Hata kama unajiweza mwanamke, hata ujiweze vipi. Yaani heshima ya mwisho ya mwanamke ni kuwa na mume. Yaani hata uwe na mabilioni, uwe tajiri kiasi gani, uwe vipi, uwe vipi, kama wewe huna mume, yani bado jamii bado inakuchukulia yani wewe ni kawaida tu.
Bado nakuchukulia mtu wa kawaida sana kweli.
Unaona? Lakini kama utakuwa na mume, yani maana yake ukishakuwa na mume lazima uheshimike hata kama huna kitu.
Ni kweli.
Huyu mke wa mtu, yani lazima hata familia pia. Unaona? Lakini mwisho wa siku hata familia, hata wewe uwe na watoto wako wa kike, aiza awe ana mafanikio kiasi gani, lakini kama hana mume bado hata wewe utasema da mwanangu, yani. Lakini akishakuwa na mume tu unaona sasa hapa na amani, mwanangu hawezi kuwa na maisha mengine ya hovyo.
Hapa sasa nina amani.
Sasa sijajua yeye kwamba hili swala la ndoa kalichukulia yani lina udogo kiasi gani kuliko yale maisha yake ya sanaa. Unaona? Kwa sababu mimi na imani kabisa kwamba sio kwamba ukisema mimi nimeolewa utakuwa ufanyi sanaa au utakuwa hauna mashabiki, kwa sababu vitu huwa vinaenda vinapita. Kwa sababu kama mtu wa kwanza kutukanwa kabisa, mimi mwenyewe ile pumba na posti, kuna kipande nimeposti mimi na Madebe, kipo kwenye akaunti yangu, tunaimba ile pumba. Ile mitusi ya mule, mipua yao, misula yao, yani ile mitusi aliyokoga Madebe mule.
Nimeiona.
Yani huwezi amini kabisa, yani katukanwa, kamalizwa, yani kila siku mpaka leo hii, manake zile comment mbaya zipo kwa Madebe.
Bado zipo na zinaonekana.
Unaona? Watu wengi sijui nilikuwa nakufuatilia lakini sikufuatilii, sijui kufanyaje. Sasa kama kuna nini, manake hata Madebe hata kama kuna nini kusema au kusema mabaya ya yule au kufanyaje, manake Madebe angefanyaje? Angejibu. Lakini mimi nikamwambia hivi vitu achana navyo. Wewe unaishi maisha yako binafsi, kuna maisha baada ya sanaa, kuna leo, kuna kesho. Nyinyi mshazaa watoto wawili. Unaona, kwa sababu leo hii kwenye maisha kitu unakiona cha kawaida, baadaye kumbe kinakuja kuleta madhara mpaka kwenye familia yako, yani kwenye watoto wako baadaye wanakuja kuona Baba kumbe na mama walikuwa wanacharulana hivi, ilikuwaje? Yaani kwa sababu utakuja kujenga vitu vingine sivyo. Kwa sababu dunia sasa hivi tofauti na ile dunia ya zamani, kwamba jambo linaweza likafanyika leo likapita, lakini jambo la sasa hivi yani kinaweza kutokea kitu ambacho cha zamani wewe mwenyewe uliofanya umesahau, lakini watu kwa sababu ushakuwa sehemu fulani wanakuja kukiibua wanacho.
Dunia ya zamani kweli. Wanacho, wanakuonyesha kabisa.
Naona kwa hivyo vitu vipo, kwa hiyo haina haja ya kujibu. Sasa mimi kikubwa zaidi kimeniuzi kwa shemeji yangu bwana. Shemeji yangu hawezi kuongea vitu kama vile.
Uongo.
Hawezi kuongea, maana kuna uongo na unafiki.
Kwa kile pale ni unafiki au ni uongo?
Yani uongo una sehemu mbili. Unaweza ukaongopa afu ukawa kawaida. Lakini ukiwa unaongea unafiki maana yake yani kwenye moyo wako mwenyewe maana yake unakuumiza. Yani jambo lolote la kinafiki kwenye moyo wako huwa linakuumiza. Unaona leo hii mimi naweza nikawa kuna jambo nimemfanyia mtu, alafu lile lile jambo nikalitoa, yani kwamba unaweza ukaniuliza umemfanyia, nikasema sijamfanyia, maana yake pale nimefanya nini? Uongo. Lakini umemfanyia, nikaja kutoa maelezo, yani ile sijamfanyia yangu sijabisha, yani nikaja kutoa maelezo kumuonyesha tena yule pale ni mbaya, yani maana yake ule ndio unaitwa unafiki. Unafiki huwa unaumiza mpaka kwenye moyo wako. Unaona, kwa sababu yeye mwenyewe, mimi sijahadisiwa na mtu. Chanuo mwenyewe kanichamba mimi. Hiyo siku ambayo mimi naongea naye kwenye simu kumwambia Madebe huyu mwanamke kakuloga kwa maneno ile, sijasema kwa nini, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Nikamwambia hey, wewe ulinisema mimi, wewe je, wewe umerogwa? Uliniambia mimi nimerogwa, je wewe na wewe umerogwa? Chanuo kadaka simu kanisema mimi. Sasa leo naona kwenye interview anasema mimi sijui sijarudiana, sijui ile kazi tu shemeji yangu alinilipa, sijui kufanyaje.
Na nilikuwa nataka niulize kwa swala la kulipa, ulimpa bei gani labda kwenye ile kazi?
Mimi sijamlipa.
Amesema umempa hela na umeshakula hela ya mtu ndio maana akaja kufanya kazi.
Mimi nasemaje? Mimi sijamlipa yeye. Mimi yeye sijamlipa. Haya hela hiyo nimemlipia kwa kigezo gani? Nimemlipia kwenye simu, nimemlipia kumpelekea, kwa sababu kwao wenyewe Chanika. Mimi kiukweli japo yule mwanangu sijawahi kufika. Mimi nilikuwa nafika kwa Madebe hapo namba 5. Alipokuwa anakaa namba 5 mimi ndo nilikuwa napajua. Na wakati wanakaa Buza na yule Chanuo, kwa sababu Chanuo alikuwa anaanza kukaa, walikuwa anakaa Buza kule. Kule mimi ndo nilikuwa nakujua. Naona, lakini huko Chanika mimi sikuwa na yani naona kama kumekaa kushoto.
Kwa sababu ni mbali ya.
Mbali. Na nahisi naona kabisa kwamba kumekaa kushoto kwa upande wangu. Naona kwa sababu hata vitu vingi mimi nikitaka kufanya na Madebe, simu moja yeye yuko hapa. Kwa sababu yeye pia ana usafiri wake binafsi, kwamba ana uwezo wa kunifuata mimi, sio mimi tena kumfuata yeye. Sasa vile vitu anaviongea na wewe ulikuwa unajaribu kumhoji kiumakini, bwana hivi ili swala hili mbona yeye kasema hivi? Yaani kwamba Madebe kaposti hivi na wewe mwenyewe ulisema chochote kinaweza kutokea. Alafu baadaye anasema vile vitu vinarekodiwa, yeye hakuwa makini navyo. Wakati yeye mwenyewe pia alisema kwamba chochote kinaweza kutokea.
Inaweza kutokea.
Na sio chochote, manake tayari kishatokea. Ila sasa yule akawa kama unakariri yale maneno ya Madebe, anasema kwamba mke wangu anaogopa watu wa mitandao.
Watu wa mitandao.
Unaona? Maana yake yule anaogopa matusi, kama mwenyewe anasema sijui kuna watu sijui walimsaidia, sijui ufanyaje, sijui alifanyaje. Unaona? Sasa kama wewe ulisaidiwa hivyo, kuna mtu atachukia wewe kurudi kwa mumeo kweli? Usishadadie watu, kwa sababu kuna watu wengine wanataka muishi maisha ya kufanana. Je, huyu anayekwambia anajua thamani ya ndoa? Unaona? Pengine yule anayo comment kwa nini wewe umerudi umetuzalilisha, sijui sisi wambea wezio, sijui kufanyaje. Pengine hajawahi hata kupelekewa barua ya nani, hata kuchumbiwa hajawahi. Unaona? Ni mtu ambaye watu wanapita wanapotea, wanapita wanapotea. Sasa wewe ukishapata nafasi hii ya kuwa wewe tayari ushapata mtu wa kukustiri, jamani, ni jambo kubwa. Kwa hiyo wewe huwezi kufuata eti comment za watu ndio wewe iseme leo hii useme mimi nipo single sijui nini na nini sijui nini na hivi.
Siko kwenye mahusiano ya ndoa.
Hivyo ni vitu vya kipuuzi.
Hapo akakusema. Hivi Madebe alizungumza nini baada zile interview kuonekana kwenye mitandao kwamba amekataliwa kabisa?
Madebe alinipigia mimi simu. Sababu Madebe mimi ndo mwanangu aswa. Unaona? Mimi mwenyewe nikaa sijaangalia interview. Yeye nadhani alipigiwa simu na watu labda kuhusiana na lile. Sasa siwezi kusema alipigiwa simu kwa sababu Chanuo yupo naye. Sasa sijajua target ilikuwa nini. Lakini mimi nikamuuliza Madebe, nikamwambia bwana, ujue nyinyi mnaishi kwenye jamii ya watu. Jamii inajua maadili ya kila dhehebu. Unaona? Sasa huyo mkeo anatangaza kwamba yeye kaachwa sijui talaka tatu. Leo hii we Madebe kioo cha jamii. Watu majirani au watu wengine wanaweza akawa sasa hivi najua mimi au na ndugu zenu wa karibu kwamba nyinyi mpo pamoja. Wanaweza wakaona watu wengine ambao wako tofauti. Sasa kile anachokitamka yule anakijua kwamba umeachwa talaka tatu, leo hii tena upo naye, yani maana yake mtaonekana nyinyi mnafanyaje? Mnazini.
Mnazini wazini.
Wazinifu. Wewe unaliona lipo vipi? Akaniambia mimi mwenyewe hiki kitu kimenichanganya, sijui kwa nini kaongea vile. Afu huyu sijui kichwa chake kipo vipi. Yani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sipati jibu. Na wakati anafanya ile interview Madebe hakuwepo da. Mpaka sasa hivi yenyewe hajarudi. Kanipigia simu kaniambia anarudi kati ya leo au kesho. Naona kaniambia yupo Kilwa akaenda kufanya movie zake. Unaona?
Na naona anaposti posti sana status Instagram.
Nikamwambia kwa hiyo ili wewe unalionaje? Kaniambia kakosea sana. Hebu mwambie shemeji yako. Mimi sikuweza hata kumpigia simu kwa sababu mimi ujue mimi mwenyewe yani sio mtu ambaye yani napenda kufagilia upumbavu. Yani mimi napenda mtu aliyonyooka. Naona kuna vitu, kuna maisha mengine yani haitakiwi uishi kisanaa. Unatakiwa uishi maisha yako halisi ambayo unayo.
Ni kweli.
Kwanza mimi alinikera kabisa kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza nikamtumia message kwanza, nikamtumia tu message ya kawaida. Sijui nini na nini na nini, akaniambia sijui anaenda kushoot sijui wapi. Nikamwambia sasa shemeji, mbona umeposti ule upumbavu? Kwa sababu nakumbuka hata ile nyimbo yenyewe kaposti nyimbo haijatoka. Naona akaniambia shemeji bwana, kwa sababu vile vipande ambao tumeposti ambao walikuwa wao pamoja ndio tulipanga wao wenyewe, tulipanga tuposti. Ila yule kitete chake Madebe akaniambia shemeji yako sijui kama ataposti kwa sababu hapa alipo haelewi, nimeposti mimi tu, jasho linamtoka yeye. Hajui kwamba ataposti vipi. Shemeji bwana, mimi nitaposti tu, niko busy nitaposti. Alafu nitumie na kipande cha nyimbo bwana. Nikamtumia. Hey, siku ya pili nikakuta kapandisha mtandaoni kwamba sijui kaicheki video sijui nini, imradi ionekane kwamba ile ilikuwa ni kazi tu. Video mimi nilipanga itoke tarehe 10. Yeye kaposti ile kama sio kama tarehe 5 au 6. Sasa huyu mbona kafanya kitu kama hiki? Nikampigia simu, shemeji vipi? Hamna shemeji, taposti. Sasa watu wakaanza kudai video, kudai nyimbo. Kwa sababu wakati tunaposti zile vipande manake hata nyimbo haijapandishwa sehemu yoyote. Na mimi nilipanga kabisa ile TikTok yangu kipande cha kwanza mimi kuposti niliandika kabisa kwamba ngoma wimbo unatoka tarehe 10 mwezi wa 5. Naona? Sasa baada ya kuposti ile video nikaona na ile video yenyewe anayo, nikaona anaweza akaposti ile vipande vipande vingine mpaka video yenyewe ikatoka tena, watu wakawa hawana haja ya kuifuatilia. Kabidi mimi nikaipandisha ile video. Ile video nimeipandisha baadaye Chanuo kuposti. Kuposti kipande cha video, wakati clip ambazo zilitaka kutokea zilikuwa nyingi. Wale wamefanya fanya viclipu vingi tu. Naona kama kuna vingine wale wao sijui wapo chumbani wenyewe wale sijui wanaambizana sijui nini wewe sijui wewe. Sasa unasema kazi, na pale tulikuwa tunashoot video tena chumbani kwao, tukashoot video chumbani kwao. Unaona? Lakini mimi kanikera kwa kiasi kikubwa na sijajua kwamba yani sijajua kwamba kafikiria vipi, lakini alafu vitu vingine akawa anasema mimi sijui na imani ya dini sijui dini, nikasema huyu anafanya masiala na dini. Hivyo mtu mwenye dini kabisa unaweza ukakataa ndoa. Yaani ndoa yako kabisa umeoa alafu unasema sijaoa. Dini ndio inasema hivyo. Nimeoa alafu niseme mimi sijaoa. Alafu najifanya mimi naijua dini. Au unasema kwamba wewe hujaachwa alafu unasema nimeachwa kwa talaka 3. Alafu useme naijua dini. Yaani kaona huyu kakosea sana na kafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe sikutarajia kama atafanya. Lakini kimtazamo wangu kabisa sijajua na sitabiri, lakini Kwa hili analolifanya yule mwanamke, kwa sababu kuna kama siku mbili, kama tarehe 9 kitu kama hicho, tarehe 9 au tarehe 10, nilimuona usiku ule kaingia Insta live, watu wakawa, yani wale wanao comment vizuri anawatukana kabisa. Anambia sijui oh, hongera kwa kurudi kwa mumeo. Rudi wewe, yani kuna vitu anavifanya sio sahihi. Madebe kule aliko mtandao kawa anasumbua. Mimi nikampigia simu nikamwambia, sasa huyu mbona anaendelea kufanya vitu vya kipumbavu hivyo? Jamii wewe unapokuwa unaongea hili, yeye anaongea lile, yeye anataka kwamba jamii ichukulieje? Yaani izidi kukuona wewe mbaya au izidi kukuona vipi? Alafu bora ingekuwa kwamba mwanamke tu ambaye umemuoa, mmeachana, hamna kitu chochote, lakini nyinyi mna watoto. Unaona? Mna watoto, alafu yeye anakuwa anaongea vitu kama hivi, vitu ambavyo havina maana, yani anaongea ongea ushambenga ushambenga, wewe hili unalionaje? Akaniambia da, mimi mwenyewe bwana mpaka nafikiria. Nikamwambia mimi mwenzio nimechukua maamuzi. Sio kwamba sina akili. Yaani lile la kusema mwanamke ukimwacha kwa muda fulani arudiwi, lile leo ulitaja la maana, lakini akili kichwani mwako. Kwa hiyo mengine sijui kama yatatokea au vipi, lakini mpaka sasa hivi mimi napoongea leo tarehe ngapi leo?
Tarehe 13.
13 mwezi huu wa 5 2024. Maana yake na uhakika na ukweli kabisa kwamba wale ni wanandoa.
Ndio waliko na wamerudiana.
Ni wanandoa wamerudiana.
Sawa sawa.
Lakini hivyo vitu vingine, kwa sababu yule mwanamke kidogo yani hayupo tena kama yule Chanuo ambaye mimi nilikuwa namfahamu kwa vile vitu anavyovifanya.
Ulikuwa unamfahamu.
Yani sijajua kwa ule muda walioachana kwamba alipata nafasi labda ya kuonana na watu wa design gani au kupata washauri wa design gani, siwezi jua. Lakini vitu anavyovifanya, vitu anavyoviongea sio vitu ambavyo vya sifa. Yani yeye japo anaona kwamba kile kitu ni cha sifa, lakini kwenye maisha au jamii ya kawaida sio kwa watu ambao wanaufahamu na wana elimu na wanajua na wanajua maisha, wanaona yule kwamba anaongea vitu tofauti kabisa.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu yeye angesema ukweli kabisa, watu wote nadhani hata wale waliokuwa wanamsema bado au walimsema kwa ule muda, baadaye wangekaa wangefikiria na wangempa hongera.
Ungefikiria tu ungempongeza.
Hata wewe pia ungempongeza, hata jamii nyingine, hata wale watu wenye akili timamu wangempongeza. Lakini yule kaangalia sijui comment za mashoga zake wambeawezie 2 3, kaona hapa nikisema hapa nitachambwa. Mara anasema sijui watu walinisaidia, sijui walifanyaje, sijui walifanyaje. Sasa unaongea vitu gani?
Mambo ni mengi sana.
Eti watu walinisaidia. Kusaidiwa ndo nini? Sasa kama watu walikusaidia, hivyo watu wamemsaidia muda gani? Labda mwezi mmoja. Yule kwa mumewe kakaa muda gani mpaka anapata watoto wawili? Hivyo waliomsaidia sana hapo nani?
Wewe
Naona? Kwa hiyo wanawake pia, siwezi kusema wote, lakini wanawake pia wana kile kitu kujisahau. Mwanamke unaweza ukamfanyia mambo mengi, lakini kwa jambo hili moja tu akasahau kila kitu na akakuona huna maana, na yani hata akimhadisia mwenzie, awe wa kike awe wa kiume, yoyote akihadisiwa, kama mwanamke anahadisia, yani lazima akuone wewe una maana, kwa sababu kwa zile interview alizokuwa anafanya Chanuo, zile interview alizofanya Chanuo za kumnanga Madebe, kumsema Madebe, yani na kwa sababu mimi najua zile situation zao za ugomvi, vurumai alizomfanyia yule, yani kabla zile interview, vurumai alizofanya Chanuo kumfanyia Madebe, mimi mwenyewe ni mwanamume lakini nisingeweza kustamili.
akasahau kuvumilia.
Yani sijui saa hizi nipo jela kwa sababu alikuwa na yani wewe yani maisha ya kawaida, kugombana kwa kawaida, unaenda location, mtu anafanya kazi yake, vunja makamera, fanyaje fanyaje, vurumai zote hizo anazifanya yule. Lakini Madebe anajikaza kiume, anakaza, yani kafanya uharibifu mkubwa.
Gangali.
Unaona?
Lakini subiri kwanza. Wao tumekubaliana na hili swala la wao kurudiana, ni kwamba wao warudiane, mambo mengine yasiwepo, si ndio?
Yani
Yaani kama wamerudiana tuseme ndio sawa wamerudiana, hatutaki mambo mengine yaendelee.
ni bora adili yeye na mumewe kumwambia bwana mimi sitaki.
Mimi sitaki maisha ya ndoa. Sawa.
Lakini sio kwamba upo kwenye ndoa afu pembeni watu wakuone haupo kwenye ndoa.
Sawa sawa hapo
Kwa sababu hata ukiangalia akiposti kitu Wewe mbona kama hujaolewa mbona tunakutongoza una nini? Sijui DM yangu umenijibu nini? Sijui nini nini. Yaani vitu vingine ambavyo hata mumewe akiviona au akivisikia, yani anaona da, huyu mbona kama ananizalilisha. Na kama anaona labda kuna kwa ule muda aliopata labda akapata ma sponsor, hatujui, kwa sababu wanawake pia wana siri nyingi kuliko hata sisi wa kiume. Unaona? Kwa sababu wanawake mna siri zenu wenyewe, mnajuaga nyinyi. Na kuna na mwanamke yote akishaachwa, break ya kwanza kwa mashoga zake. Hata akirudi kwa wazazi wake. Lakini break ya kwanza atatafuta mashoga zake ili wapange plan B. Mashoga zake walikuwa naishi vipi na yeye aishi vipi. Kwa hiyo
Kwamba mashoga zake walikuwa single.
pengine labda alikuwa na mashoga zake ambao walikuwa wanamshauri, anaona labda nikirudi kwa mume, nimerudi kwa mume wangu haya vitu sivipati, labda anaweza akafanya hivyo. Lakini mimi ninachoona na ninachoshauri kabisa, kama yeye kaamua kurudi na kaamua, manake mpaka amerudiana, mpaka mimi nafanya ile nyimbo na wao wenyewe wanasimamia kila kitu, manake kaamua. Unaona? Kwa hiyo karudi kwa mumewe, aishi maisha kama ya zamani.
Mwanamke wa ndoa, achana na vitu vingine.
Na hata kama anatafuta labda target ya kiki, kwa sababu kiki zipo nyingi. Unaona, anaweza akafanya vitu na wewe kama unafanya kazi mzuri haina haja ya kiki, kwa sababu kiki ni kufanya kile kitu kibaya, ndio una target vitu vingine ili watu wakufuatilie. Unaona, lakini kama unafanya kitu chako kizuri, mbona haina haja ya kiki? Kwa sababu mimi kuna kwa mfano huyo Madebe watu wamemjua hajafanya kiki yote. Hajajitokeza mtandaoni kuongea na mabaya kwa mtu yoyote. Unaona, lakini Madebe akawa msanii mkubwa kwa ile kazi yake. Na ndio maana unaona Madebe leo akikaa, hata akikaa miaka miwili miaka mitatu, akiamua kufanya kitu watu bado wanahitaji afanye kitu. Akikaa kimya watu wanalaumu, kwa nini unakaa kimya? Kwa sababu sio mtu ambaye wa kiki. Lakini mtu yoyote, msanii yoyote akiwa anaishi kupitia kiki, maana yake hata usipokuwepo watu hawezi kulaumu kwa nini kazi yako, kwa sababu kazi yako wewe ilikuwa kiki. Ya leo mzungumzia Harmorapa, Harmorapa shabiki gani atamwambia bwana wewe mbona haupo kwenye game? Kwani Harmorapa alikuwa anafanya game? Harmorapa alikuwa anafanya upumbavu tu kwa kutafuta kiki. Unaona? Kwa hiyo yeye maisha anayoenda nayo yule shemeji yangu anayoyataka sio sahihi. Yaani sio ya sahihi na maisha ambayo kuna watu ambao wana uwezo wa kudumu muda wote kwenye hizo kiki, kwa sababu kiki pia zinahitaji gharama na zina watu wake. Unaona, mtu mwingine zile kiki zinaenda mpaka unaona, nitafanya kipi hapa? Kila unachofanya unaona kipo down, hakiwezi kukuinua. Unaona? Kwa hiyo yeye maisha yale aachane nayo, yeye adili kwenye ndoa zake, afanye kazi, kwa sababu Madebe ni mtu ambaye ana idea nyingi sana. Yaani Madebe kichwa chake ni kina, yani ni cha hatari kabisa. Unaona? Sio kwamba namsifia kwa sababu rafiki yangu, hapana.
Mimi nikajua unamsifia kwa sababu rafiki yako. Unajua marafiki hamwezi ukandamizana.
Hapana, mimi hamna, mimi namsifia kutokana na kazi zake. Yaani namsifia kutokana na kazi zake. Yaani kuna idea zingine anazitoaga, yaani kuna vitu vingine anavifanyaga mpaka mimi na huyu jamaa hivi vitu anavitoa wapi? Unaona, kwa sababu mimi kukaa, kwa sababu yule Madebe anaandika yeye script. Unaona, karibia movie nyingi anaandika yeye script. Karibia movie, yani ni mtu ambaye anajua kabisa huyu akicheza hapa anafiti, huyu akicheza hapa anafiti, huyu akifanya hivi anafiti. Unaona? Kwa sababu hata
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo ulipompigia simu alisema anarudi leo au kesho? Madebe.
mimi mpaka leo nimeongea naye Madebe.
Okay.
Unaona, nimeongea naye, nimempa taarifa, nikamwambia bwana, kutokana na ile situation ya mkeo bwana, mimi kuna interview hapa nataka nifanye nao Mbengo, kwa hiyo mimi bwana nitaongea ukweli bwana. Mimi mambo ya kuigiza igiza sitaki, mbele ya safari tena nije kuonekana mimi mnafiki, mimi sitaki.
Na yeye Madebe akasemaje? Akamwambia sawa.
Akaniambia sasa wewe utafanyaje? Wewe ongea tu unachokijua. Kwa hiyo mimi ndio maana nimeamua kusema ukweli.
Kusema ukweli. Hapo sasa mimi
Naona? Kwa hiyo yeye angeniambia nifiche, basi mimi ningeficha tu, ningekuwa kwa shemeji yangu ningeficha ficha tu ukweli. Lakini kwa sababu yeye kaniambia niongee ukweli, mimi nikaona bora niongee ukweli tu. Nikamwambia bwana, mimi naongea kama ilivyo bwana. Mimi ninachokijua ndo ninachokiongea. Mimi sina maisha ya kuigiza. Mimi naishi vile ninavyoishi ndo nilivyo. Sitaki kuigiza. Kama maigizo fanyeni nyinyi. Mimi naishi maisha yangu kama nilivyo. Kama sina kitu najionyesha sina kitu. Nikiwa nacho basi mimi ninacho.
Si maisha ya hii ya kisanaa sanaa, sijui nijifiche, sijui nifanyeje, sijui watu wanione niko hapa.
Hayo hamna.
Na ndio maana watu wengi wanafeli. Kwa sababu ukiishi kwa kuigiza watu wengi wanafeli. Inakulazimu kwamba uishi maisha yale yale kila siku, na ndio maana unaona wasanii wengi unashangaa huyu mbona alikuwa na mafanikio mpaka sasa hivi kashuka, kwa sababu anajilazimisha kuishi maisha ya kuigiza.
Sasa hivi ameshuka. Sio.
Maisha ya kuigiza sio mazuri. Wewe ushakuwa msanii, Mwenyezi Mungu akujalia una kipaji, basi wewe tulia kwenye kipaji chako, ishi maisha yako ya kawaida ambayo watu wengine pia wanaweza kukusaidia wewe kutokana na ile uhalisia wako. Unaona? Mimi siwezi nikawa nasema naishi Kinondoni wakati mimi naishi Temeke. Unaona? Mimi najijua naishi Temeke, nitangaze naishi Kinondoni, nitangaze sijui na magari wakati mimi sina hata gari. Jamani, na uwezo wa kutangaza hivyo vitu. Lakini nikisema niishi kisanii manake na uwezo na mtu akaamini, na sasa itanilazimu sasa niishi vile sasa kila siku. Sasa nitaweza vipi? Nitamudu vipi? Ndio maana unaona watu wengi wanafanya wanashuka. Na ndio maana kule anakoelekea yule shemeji yangu siko.
Sipo. Sawa, mimi naomba niongee naye hapa. Bwana Chanuo, inatakiwa uishi maisha ya kunyooka. Usituigizie igizie. Tumechoka kuona maswala ya wewe unatuigizia. Shemeji yako hapa kasema kwamba wewe na Madebe mmerudiana, ni mke na mume, na uache kutuzungusha zungusha. Kitu kimeenda hivi, tupeleke hivi. Masuala kusema mmerudiana, hamjarudiana, mmerudiana, hamjarudiana, hatutaki. Naomba nimalize kwanza, maana tayari nishakuwa nimechanganyikiwa na hasira nimepata. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Asante.